Tuelekee kaunti ya Uasin Gishu ambapo wagonjwa katika hospitali ya rufaa ya Moi jijini Eldoret wamehangaika baada ya wauguzi wapatao 800 kuanza mgomo hii leo. Wauguzi hao wanalalamikia miongoni mwa mambo mengine kukosa vifaa vya kazi na hata mishahara. Na kama anavyotuarifu John Wanyama, wagonjwa waliofika kutafuta huduma na wakiandamana nje ya hospitali hii wakilalamika.
Kwa kawaida eneo hili la ndani ya hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi huwa tulivu. Hii leo mambo yalikuwa tofauti. Zaidi ya wauguzi 800 wa hospitali hii walijumuika hapa baada ya kuanza mgomo wao hii leo, na wana sababu tofauti za kususia kazi.
Kwa hospitali hatuna vifaa ya muhimu sana, lakini tunaona ni chapati milioni 1, karibu bilioni ya chapati zinatengenezewa watu. Kuna equipments unapata zimeharibika kama hapa referral tangu last year July up to now, tunaambia wagonjwa enda nyumbani, itarudi utarudi, haifanyi kazi. Tukiuliza tunaambiwa budget cuts, budget cuts.
Kwa hivyo wale watu ambao ni muundo msingi kwenye hospitali ya rufaa hivyo wanaenda mgomo, inamaanisha hakuna jambo lolote litafanyika katika hospitali hii. Madaktari hawatafanya kazi, theater haitaendelea.
Matias Arap Bor ni mgonjwa wa saratani kutoka Nandi. Alifika hapa mapema kutafuta matibabu, lakini aliambulia patupu.
Mahali munapora ile ya kupeana hata kwa kanisa, pora mahali munaenda, bora muletee madaktari. Hiyo pesa ya madaktari ni kidogo.
Wagonjwa wengine pia walitaabika kwa kukosa wa kuwahudumia.
Nasikia vibaya kwa sababu kama saa hii naambiwa nirudi Monday, pesa yenyewe hakuna.
Kuna kinonda ako nayo, ame develop juu ya bed sores, anafaa afanyiwe deprivement but daktari wamesema manurses hawako.
Wauguzi hao wameapa kuwa hawatarejea kazini hadi matakwa yao yatekelezwe ipasavyo.
Tunaomba kwa unyenyekevu wanafunzi wetu ambao ni watoto wetu wasitumike kuumiza wagonjwa wetu, watoke kule mpaka wakati tutakaporudi.
Huku hayo yakijiri, wakazi wenye ghadhabu waliandamana nje ya lango la hospitali hiyo kulalamikia na kupinga hatua za wauguzi hao.
This parastatal is rotten. Madaktari hamwezi kula taxes yetu hapa na mtibu wananchi. Watu wanakufia emergency because of rules yenu.
Kuna wagonjwa ambao waliwachwa kwa ward na wauguzi wakaenda nyumbani. So wangetuelekeza before waende nyumbani.
Wanaosema husema fahali wawili wapiganapo basi nyasi ndizo huumia. Wagonjwa ambao wanateseka katika hospitali hii ya rufaa na mafunzo ya Moi wanajiuliza misururu ya migomo hii itaisha lini? John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.